Lazima ndani ya mwaka wa fedha wa chama angalau kila chama kiwe kimefanya mkutano mkuu wa mwaka kwa ajili ya kupitisha maazimio mbalimbali. Sasa tunaposema umuhimu ni kwamba madaraka makubwa kwenye chama cha ushirika yako kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Kwa hiyo kama mkutano haufanyiki, ina maana yale maamuzi ya msingi kwenye vyama vya ushirika hawezi kupitishwa. Kwa mfano tunaposema chama kina bajeti, si ndio? Bajeti haiwezi kupita kwa sababu mkutano haujafanyika. Kwa hiyo tukikuta mahali tunapoangalia hiki chama hasa hasa uhai wake, je, kinafanya mikutano? Kama hakifanyi mikutano, ina maana kuna tatizo, kwa sababu maamuzi yale ya msingi hayawezi kupitishwa. Lakini kama hakifanyi mikutano, hakiwezi kuchagua viongozi. Sasa ukuta viongozi waliochaguliwa wanakaa muda mrefu kwa sababu mkutano haujafanyika. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kuwa na mikutano mikuu ya wanachama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale mambo ya msingi ambayo yanapaswa kupitishwa na mkutano mkuu yanapitishwa na kwa wakati. Tutaendelea huko mbele, tutaona kwamba kuna muda wa kufanya haya maamuzi.